Serikali hii imewakosea nini nyinyi kiasi ambacho mnakuwa reckless kusababisha hasara za namna hii? Na kitu ambacho kinanikera mimi, niwe mkweli kwenu, haya maelekezo ambayo ninayatoa hapa, tulikuwa na Brother Serukamba hapa, Mheshimiwa RC ametoa the same instructions akiwa hapa Kilolo. Baada ya Brother Serukamba kuondoka, nani alikwenda kufanyia kazi maelekezo yale? Sasa naomba wewe elimu sekondari baki hapo, mhandisi baki hapo, kamati ya usalama ibaki humu ndani, wengine wote mtupishi. Afisa elimu sekondari amekuja. Wewe bwana, kwa nini miradi yako yote mibovu? Kwa nini miradi yako yote mibovu? Miradi inayoongoza kututesa Kilolo ni miradi ya afya na miradi ya elimu sekondari. Wewe unajisikiaje kama afisa elimu wa sekondari ambaye kila kiongozi anayekuja, kila kamati inayokuja, kila ukaguzi unaofanyika miradi yako ndio yenye shida? Unajisikiaje?
Mheshimiwa, kweli hatujisikii vizuri.
Unajisikiaje yani?
Sijisikii vizuri mheshimiwa.
The first time nimekuja kwenye hii halmashauri nilisema nini kuhusu miradi?
Ulisema kwamba tujitahidi kuimalizia hiyo miradi na hiyo mipango mizuri.
Sasa tangu nimesema mpaka sasa kuna mabadiliko gani unayaona? Miradi yote niliyopita ya sekondari nikasheshe.
Ndio.
Hata hapa nikisema sasa hivi nikague huu mradi wa hapa nikasheshe zingine. Mpaka lini image ya wilaya yetu itaacha kuchafuka kupitia idara yako ya elimu sekondari? Wewe ni afisa elimu, umefanya kazi kwenye mkoa huu kwa muda gani?
Nimefanya kazi miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Ndio.
Pesa ulizoletewa wewe si ndio umepelekewa Mafinga?
Ndio mkuu.
Si ndio umepelekewa nani Iringa MC?
Ndio.
Si ndio umepelekewa Iringa DC?
Ndio.
Wamepewa Mufindi.
Ndio.
Kwa nini wenzako wamekamilisha miradi na wewe hujakamilisha miradi? Unataka kuniambia wewe ndio afisa elimu mwenye changamoto nyingi kuliko maafisa elimu wote wa halmashauri nzima? Ndugu yangu,
Hapana.
unataka kuniambia nyinyi ni special case kwenye mkoa huu? Kwa nini unalazimisha image yetu kama mkoa ichafuke kupitia idara yako? Kwa nini kila siku wewe ndio hela hazitoshi? Kwa nini kila siku wewe ndio miradi haikamiliki? Kwa nini kila siku leo Kilolo kila ukitaja kwenye miradi lazima iwe ni miradi ya elimu sekondari? Mwalimu.
Ndio.
Hivi unadhani unatusaidia kweli? Kwa sababu wewe ni user department. Wewe ni user department. Serikali imeleta fedha kwenye idara yako. Mtu wa ugavi anakusaidia wewe kununua vifaa kwa ajili ya mradi wako. Mtu wa majenzi anakuandalia BOQ yako wewe pamoja na schedule of material ili kukamilisha miradi yako wewe. Wewe kama user department unajisikiaje kuona fedha zimekuja, manunuzi yamefanyika, mkandarasi kapatikana, kazi hazikamiliki na haziishi? Umechukua hatua gani?
Mkuu, kwa kweli hatua tumezichukua.
Kama zipi?
Kulikuwa na utaratibu ambao ulifanyika kwa kupitia ofisi ya mkurugenzi ambayo tuliomba. Kulikuwa na audit ya aina fulani ilikuwa imefanyika, na wale watu walioonekana kwamba wamesababisha hasara wameambiwa walipe vile.
Ni mara ya kwanza watu kusababisha hasara?
Hapana, sio mara ya kwanza.
Ya hao wanaosababisha hasara ni watu gani?
Kuna wakuu wa shule, baadhi ya mkuu wa shule mmoja kwa mfano wa kule Ifingo ameandikiwa barua alipe vile vitu alivyosababisha hasara, pamoja na watu wa engineering pia wameandikiwa.
Ni mara ya kwanza walimu kuwajibishwa kwa makosa ya ujenzi? Ni mara ya kwanza walimu wetu wa sekondari kuwajibishwa kwa makosa ya ujenzi?
Kwa hili hapa ni mara ya kwanza kwa sasa hivi ndio limeanza.
Lakini makosa yametokea mara ngapi? Sasa orodha ya miradi ya sekondari ambayo ni ya hovyo ni kubwa kuliko hizo hatua mlizochukua. Na hata huyo mmoja ambaye mmemwandikia barua, tukifanya hapa intensive investigation ya kina kabisa, kamanda wa TAKUKURU yuko wapi?
Yuko hapa kiongozi.
Muhoji yule mkuu wa shule. Muiteni yule mkuu wa shule, mumpe space, mumuhoji. Kupitia maelezo ya yule mkuu wa shule mtaona mambo mengi ya kijinga tu yamefanyika kwenye ile shule pale. Hawa walimu wakuu hawa wanakuwa victimized na michezo inayofanywa katika idara ya elimu. Na hiyo michezo mnafanya nyinyi mwalimu na idara hizi za watu wa ugavi na watu wa ujenzi. Mwalimu anakuwa victimized tu kwa sababu katika document zote za manunuzi, document zote za majenzi, document zote hakuna sehemu ambako wewe utaonekana, hakupo. Aliyetoa maelekezo ya upande mmoja pale kusimamisha tofali na upande mwingine kulaza tofali kwenye ile shule ya kwanza ni nani?
Ni watu wa ujenzi.
Wewe ndio umetoa maelekezo yale.
Ndio,
Na ulitoa yale maelekezo kwa msingi gani?
kwa kutumia mchoro.
Na majengo yako yote umeyajenga hivyo?
Ndio.
Nikuletee orodha ya majengo ambayo hujajenga hivyo, ili uone hiyo double standard uliyoifanya kwenye instructions za majenzi, ambao umekwenda kuimplicate gharama kubwa zaidi kwenye yale majengo. Sehemu nyingine tofali hivi katika BOQ yako inazuia kutumia tofali za kuchoma kwenye majengo ya serikali.
Haizuii.
Anaomba uniambie wewe ndio mtaalamu wetu wa majenzi, ni wapi imezuiwa kutumia tofali za kuchoma?
Yaani tunaruhusiwa kutumia aidha tofali za hizi za block au za kuchoma kulingana na upatikanaji katika maeneo husika.
Tofali ya kuchoma Kilolo inauzwa bei gani?
Inauzwa milioni 100, inauzwa shilingi 100.
Wewe
Hadi 70, pengine 150.
Tofali yako ya simenti unanunua bei gani?
Inauzwa 1800, 2000, 2500 kulingana na eneo.
Darasa moja ukilijenga kwa tofali za block ya kufyatua ya simenti unatumia tofali ngapi?
Tofali kama 3000
3,000, ambao ni sawa na shilingi ngapi na hiyo pesa uliyosema?
Kwa 2500, milioni 7.5, milioni 7.5.
Aliyepata hesabu amtajie tuokoe muda. Milioni 7.5 kwa tofali zako za block.
Ndio.
Kwa kuchoma darasa hilo hilo moja
Tofali 18,000,
ambayo itakuwa ni shilingi ngapi?
milioni kama 6 hivi,
Ya mwanzo ilikuwa ni shilingi ngapi?
milioni 7.200,000, milioni 1.400,000.
Tofauti ya shilingi ngapi? Na bado mkienda site bei ni tofauti na hicho tunachokizungumza. Sasa kama iko njia ya kupunguza gharama ya ujenzi kwa kununua materials zinazopatikana zenye ubora kwa bei ya chini, kwa nini tunang'ang'ania kwenda kufuata matofali manispaa kule mjini, kuja kujenga miradi kule juu? Gharama ya usafiri, gharama ya thamani yenyewe ya tofali inazidi kuongeza mzigo kwa serikali, na matokeo yake miradi yenyewe haikamiliki. Kwa nini hamkai mkazungumza watu wa ugavi, wewe mwenyewe user department kama mkuu wa nani, mkuu wa idara, mkazungumza namna ya kushusha gharama hizo? Matokeo yake miradi yenu yote ya sekondari haikamiliki yote, na hoja ni moja, pesa hazikutosha, pesa hazikutosha, pesa hazikutosha. Na ukiangalia msingi wa pesa kutokutosha ni sababu za kijinga tu. Nimetoka kwenye shule moja ile, nimetoka kufanya kikao kile cha wenyeviti wa vijiji pale. Inaitwa shule gani ile? Mmeuona ule mradi kuta zake? Nani alikuwa anasimamia ule mradi? Tulikuwa wote pale. Mmeziona kuta za lile jengo? Mhandisi, nani alikuwa anasimamia lile jengo?
Engineer Josephat atakuwa
Yuko wapi? Wewe unapewaje miradi ya hivi brother? Unapewaje miradi iliyojengwa chini ya kiwango kama mkuu wa idara, na unaridhika kuwaingiza watoto wa Tanzania kwenye majengo yasiyokuwa na ubora? Majengo ambayo bajeti yake umepewa full budget. Majengo ambayo kuna mhandisi anakuaga kila siku kwamba anakwenda kusimamia miradi yako ya elimu. Majengo ambayo una mkuu wa shule yuko pale, una afisa elimu kata yuko pale. Wewe ungepewa nyumba ya vile ungeishi. Kwa nini mna damage image ya serikali kwa kiwango hicho? Serikali hii imewakosea nini nyinyi kiasi ambacho mnakuwa reckless kusababisha hasara za namna hii? Serikali imekupa ajira brother. Serikali imekupa cheo. Serikali inakupa masurufu yako yote kwa mujibu wa sheria na taratibu. Serikali imekuwezesha kufanya hii kazi. Kwa nini huifanyi kazi ya serikali?
Mkuu, tumekuwa tunaifanya hiyo kazi ya serikali.
Mngeifanya tusingekuta madudu yale tuliyoyakuta pale. Idara ya uhandisi, mko wahandisi wangapi humu ndani?
tuko wahandisi 10,
Humu ndani humu.
sasa hivi tuko watatu.
Nyinyi hamkukiona kile nilichokiona mimi pale? Au kukagua miradi nyinyi mnakaguaje? Zile kuta, dasi nyinyi hamkuziona kuta? Mheshimiwa DC, kuziona kuta za jengo lile? Na kitu ambacho kinanikera mimi, niwe mkweli kwenu. Haya maelekezo ambayo ninayatoa hapa, tulikuwa na brother Serukamba hapa, Mheshimiwa RC ametoa the same instructions akiwa hapa Kilolo. Baada ya brother Serukamba kuondoka, nani alikwenda kufanyia kazi maelekezo yale? Tuwe kweli hapa. Kwa sababu sijaja na maelekezo mapya, nimekuja kujiridhisha tu kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa ilitoa maelekezo. Sasa mkuu wa mkoa anaenda kufuatilia haya maelekezo yaliyotolewa na ofisi hii yamefikia hatua gani. Nothing is done there. Ndugu zangu, sasa naomba wewe elimu sekondari baki hapo, mhandisi baki hapo, kamati ya usalama ibaki humu ndani, wengine wote mtupishi.